Sasa nilikuwa natafuta geto. Yule dalali bwana alianza kunipigia story kutokea Mlimani City mpaka tunafika Sinza. Na sikuchoka siku ile.
Anakusimulia mambo mbalimbali. Hata kuna hii hela ambayo inatolewa ya mwezi mmoja. Tumekuwa tukiulizana hapa tangu jana. Ni kisheria, ni makubaliano, ni utamaduni au ni nini?
Na kama sheria iko wapi?
Makubaliano, sheria, utamaduni. Umeweka vizuri sana.
Au ni mazoea? Na je, ni muhimu?
Na kama ni sheria
Ni muhimu ndio.
Ni muhimu. Muhimu wao madalali pia wawepo? Au huyu aliniambia jana yeye anatafuta nyumba peke yake.
Utapata.
napata.
Utapata.
Napata.
Nikwambie kitu, nikwambie. Kabla hujauliza swala la sheria si nani hapa. Kuna dogo mmoja alikuwa anatafuta chumba. Sasa mimi alinikuta mimi nafua. Akaingia. Bwana Blasa, hapa hamna chumba afu yangu. Nikamwambia, unaweza unatafuta chumba peke yako? Ah bwana, mimi siwezi kutoa hela dalali bwana, sina hela. Nina kodi yangu hapa 50,000 miezi mitatu, miezi sita ambayo ni 300,000. Sina hela, fanyaje? Ya kumpa dalali, kuna hangaika mwenyewe.
Dalali.
Hamna chumba humu. Sasa nikamwambia kaka, chumba hivyo kweli utapata bila dalali? Sasa kuna swali lako la msingi, je, kuna umuhimu?
Ni muhimu.
Umuhimu upo.
Ehe, sasa kwa mfano, kwani dalali anakuuzia nini?
Dalali anakukutanisha tu na
Dalali anakuuzia taarifa.
taarifa yeye.
Dalali hakukutanishi. Ndio mnaweza kukutana na mtu yoyote Goba huko, si Mbezi, unaweza kukutana na watu.
Na dalali kazi yake ni kukuzuia wewe na mwenye nyumba msikutane.
Dalali ana taarifa. Sawa. Yaani dalali ndio hicho tu. Dalali ana taarifa.
Dalali anaweka ukuta katikati. Kazi yake kubwa ni kuzuia wewe na mwenye nyumba msikutane, msifanye maongezi mengi.
Unajua ndio maana nakwambia.
Na ndio maana, sawa, na ndio maana sawa, unaweza ukashangaa. Huyu natafuta chumba cha labda cha 70,000. Lakini nguvu hapa dalali ni ipi? Sasa unataka kumpa mwenye nyumba hapo hela yake na anakuambia bwana hapa ni kodi ya mwezi mmoja na kwangu.
Sasa hayo ambayo tunayazungumza ya hiyo pesa inatajwa kuwa ni miongoni mwa sababu zinazofanya haya mengine yote yatokee, watu wadanganywe, watapeliwe, kwa sababu dalali akishakuona wewe umekuja una shida ya nyumba, ye hawazi wewe kupata nyumba bora, yeye anaanza kuwaza hela yake. Kwa hiyo kuanzia hapo ni uongo wa kutengeneza kuipata hiyo hela yake. Kuanzia hapo, baada ya wewe kumwambia unatafuta nyumba, sio tena kutafuta wewe nyumba. Kuanzia hapo ni jinsi ya yeye kukuwini wewe apate hela yako. Kwa hiyo maana yake hapo atatumia ukweli, atatumia uongo.
Uongo.
Lengo lake ni wewe ukae kwenye nyumba yoyote ili wewe umpe hela yake.
Dalali akikuletea mpangaji nyumbani, yeye akishamaliza na yule akishapewa pesa zake na yule akishapewa pesa zake na yule anayepangisha, ambaye yule mteja akishampa pesa anakuachia kizaazaa wewe na nani na huyo mpangaji. Sasa mpangaji katika kwa kwamba kalipa miezi sita, baada ya muda sasa hizo zinazobakia siku zinazokwenda mtagombana, mara vurugu, mara hivi, hata mmeandikishana mkataba, lakini pia mtihani, kwa sababu unakuta pengine masoko hususan katika swala la usafi, unaweza ukamwachia ukampangisha nyumbani, lakini ikawa mtihani katika swala la usafi. Umeona, ni ugomvi yani. Mara nyingi madalali ni watu tunaojuana nao. Yaani ni mara ni mtu unayemfahamu na nini, hawezi kuletea mtu ovyo kwa sababu yeye mwenyewe anakufahamu jinsi mnafahamiana, na itakuwa sio mara ya kwanza kukuletea mpangaji pale nyumbani, yeye ni mzoefu.
Yaani kila anayetafuta, unayemuona huyu anatafuta, basi hawezi kutengenezea njia moja kwa moja kwamba hapa bwana hapafai, kwa sababu yeye nia na madhumuni yeye ni kutaka pesa. Swala la wewe unapokwenda pana madeni, swala la wewe unapokwenda pana walevi, swala unaokwenda wewe pana wavuta bangi, yeye hilo halimuhusu. Kwa mara nyingi sana madalali wanakuwa sio wa kweli, kwa sababu lengo na madhumuni wao ni kutafuta pesa. Kwa hiyo hawezi akakwambia kwamba bwana pale ukienda pana moja mbili tatu wewe utakataa. Kwa hiyo anakuingizia moja kwa moja kwamba hakuna matatizo yote, kwamba wewe ukishaingia pale na maana matatizo utakaoona pale ni mwezi mmoja miezi miwili, wewe utahama, anamleta mwingine. Kwa hiyo mimi nasema madalali kwa hili wanalolifanya, kwa upande mwingine linawaumiza wale ambao tayari wanataka sehemu ya kwenda kukaa kwa ajili ya kuendeleza mambo yao mengine. Wanawatia kazi ya kutafuta pesa nyingine kwenda kutafuta sehemu nyingine, kwa sababu pale alipoingia pameshakuwa so mahali ambapo yeye anapahitajia. Kwa hiyo hili Madalali waliangalie sana, sawa, wao wanatafuta riziki kupitia humo, lakini sasa waifanye kazi yao iendane na yule unayemfanyia kazi akajisikia kwamba mimi hapa nilipopelekwa pako sahihi. Kwa hiyo madalali kuwepo si mbaya, lakini kuwe na taratibu maalum ambazo zitawafanya hata wale wanaokwenda kutafutiwa hizo nyumba wanapata ule uhakika. Ushanielewa? Maana sasa hivi pia wana mtindo wa kutengeneza kwamba kwenda kuonyesha tu wataka hela. Kwenda kuonyesha wanataka pesa. Umeona? Ni kazi hiyo. Halafu pale anapoenda kuonyesha penyewe pana matatizo kibao yeye mwenyewe hajui.
Kwanza hakuna dalali ambaye ni mkweli.
Wapo.
Madalali kweli wapo.
Utakuja kusikia hapa wananchi wamesema wapo madalali wa kweli.
Hakuna dalali mkweli.
Hawa ni wenye nyumba wanazungumza.
Kama nani?
Hawa ambao tutakuwa kuwasikiza hapa ni wenye nyumba.
Wenye nyumba. Sasa unajua mimi ninachojiuliza ni kitu kimoja. Kama leo hii unaweza ukaenda kwenye nyumba, unatafuta chumba na akakukatalia kwamba hapa hamna chumba. Lakini ukaenda ukatafuta dalali, ukampata dalali, ukarudi kwenye ile nyumba ambayo uliambiwa kuna chumba, ukapata chumba. Sio, unanielewa?
Mimi jana si nilikwambia sababu ni nini? Wenye nyumba wanasema wakipita wakiamua kufanya wenyewe, madalali wana jinsi wanakutengenezea mazingira magumu ya kuja kupata tena wapangaji. Kwa jana nilisema hapa kwamba kuna mwenye nyumba anaweza akakatwa akasikia bwana nyumba yako dalali mchungu anaitangaza kwamba ile nyumba watu wasije na vibwengo.
Sasa kwa nini ina vibwengo?
Kwa hiyo nashangaa nasubiria wapangaji waje hawaji. Yeye ameshaisambaza wala watu.
Kwa hiyo kwanza, kwa hiyo tunakubaliana kwamba dalali ana ushawishi.
Hicho ndo anachowini.
Tukubaliane.
Hicho ndo anachowini, hicho nilikuwa natafuta. Wao pamoja na yote wana ushawishi.
Wana ushawishi. Yaani kama anaweza kuconvince wewe ukalipa kodi ya mwaka mmoja, kuna sehemu ambapo kuna mafuriko na ukatoa hela yako,
Baada ya mwezi ukagundua nimepigwa.
nimepigwa. Maana ni kwamba huyu mtu alikushawishi. Na unajua madalali bwana wapo dunia nzima, sikwambie mtu bwana. Hata kuna makampuni makubwa.
Jana nilikuwa naongea na baadhi ya maripota wetu wa mikoani, akaniambia hata huku, yani huku achana na nyumba tu. Huku viwanja ni hivyo hivyo. Maeneo ya biashara ni hivyo hivyo.
Kaka, madalali hata leo hii unataka wawekezaji. Sio unataka wawekezaji. Kuna makampuni ya mabloka duniani.
Sisi hatukatai kuwa na mablock.
Sasa ngoja kwanza. Nimesema kwamba kwa mfano hapo mwenye nyumba unasema kwamba sijui madalali sijui wawe wa kweli, sijui kinaenda kinarudi, sawa wawe wa kweli. Sasa wewe nyumba yako si umejenga? Unatafuta wapangaji. Tukuache utafute hao wapangaji wako. Kwa sababu kumbuka madalali kwa mfano unaweza wewe mteja labda unatafuta chumba, unatafuta nyumba labda Sinza. Ama unataka labda dalali pale Mwenge. Hao madalali kumbuka wana connection kuanzia Sinza, Mwenge, si Mugabe mpaka Ubungo.
Anajua nyumba
Anajua wana connection zao. Wanataka nyumba ya shilingi ngapi? 150,000. Hata usingeweza.
Ambao wewe ungeamua kutafuta mwenyewe usingejua kwamba kuna hiyo nyumba iko sehemu fulani.
Lakini yeye atachukua simu atampigia dalali wa Sinza.
Atampigia dalali wa pale, maana kuna mtu huku.
Kuna bwana hapa kuna dili 150,000. Vipo bwana, vipo vitatu. Sasa dalali anakuchukua wewe kutoka pale Mwenge anakupeleka wapi? Sinza.
Sinza.
Sasa wewe hiyo taarifa Sinza ulikuwa nayo. Kwa mimi madalali katika changamoto zote ambazo labda wanazo, mimi nawapongeza kwa sababu madalali wanauza taarifa. Na sasa hivi information is power. Mtu ambaye ana taarifa ana nini? Ana nguvu.
Umesema wapo waaminifu, waaminifu wapo, sikiliza hapa.
Taratibu bwana, sisi bado udalili wetu sio ile wenye ofisi, ila kuna maskani pale ni hoteli ambao na jamaa nao shirikiana nao, na nao shirikiana nao ni baadhi ambao ni waaminifu. Kama kuna jamaa anaitwa Juma, ndugu yetu, ni mwaminifu huyo bwana. Pia ni kama mimi, akimpeleka mtu sio lazima adai, labda mwenyewe amwambie bwana, kwa sababu usumbufu chukua hiki, lakini sio kama kwenda kumuonyesha mtu hajapenda amforce, hapana. Mpaka tukifanikiwa mara nyingi tunalofanya, si ndio maana tu wanazidi kutafuta kwa sababu ule uaminifu. Mimi wazo langu naomba, natoa maoni, madalali wenye tabia hizo wasiache. Kama kitu huna uhakika nacho, sio mpeleke mwenzako, kwa sababu mwenzako anahangaika, ile shilingi mbili anayoipata ni kama unavyohangaika, kuliko kumuingiza mtu afu amuingiza kwa matatizo. Nyumba kama haifai, unamwambia mwenzangu bwana, hii nyumba ina hivi na hivi na hivi na hivi, ina matatizo haya na hapa hapafai. Au kama mwenye nyumba pia ni mkorofi, wamfahamishe bwana, ningekupeleka pale, lakini mwenye nyumba ni mkorofi.
Hapa swali letu la msingi la leo, tuulizane vizuri tu.
Sasa
Nani anatakiwa kumlipa dalali akishamleta mteja?
mwenye nyumba
Nani anastahili? Yani achana na sasa hivi kinachoendelea. Nani anastahili kwamba dalali, mimi nina nyumba, Nimekufuata dalali, nitafutie mteja. Mimi nina shida tu ya nyumba. Nimekuta dalali, maana mimi ndio mchongo kwako. Yaani mimi nimekuja kama mchongo kwako kwa sababu mwenyewe amekupa kazi. Umenichukua umenipeleka kwa mwenye nyumba. Nani hapa anatakiwa amlipe dalali mshahara wa kazi aliyofanya?
Mwenye nyumba.
Mimi nafikiri ni 50 kwa 50.
Kwa nini?
Yaani
mimi ambaye natafuta nyumba na kuwaje nimemwajiri dalali?
Swala msingi. Mwenye nyumba akiwa na nyumba yake huwa anawatafuta madalali. Si ndio?
Ndio.
Wenye nyumba wengi mimi nimeona hapo hivyo.
Sasa madalali wengine pia wao wanazitafuta nyumba. Bwana hapa pako basi nakuletea.
Nakutafutia mtu. Bwana kuna mtu anatoka baada ya mwezi mmoja. Yaani hapo mwenye nyumba anamwambia nani? Dalali.
Mimi nishawahi kwenda kuangalia nyumba kwa ajili ya kuhamia ambayo bado mwezi mmoja huyo mtu ahame. Kwa hiyo tunaikagua, tunaingia ndani na mtu bado yupo.
Tunaikagua. Anakwambia ingia Kabisa, ingia.
Ambia ingieni tu.
Mimi naondoka hapa tarehe 1.
Mtu bado yupo lakini mnakagua hadi ndani.
Umeelewa? Ingia. Umeona? Maana ni kwamba sasa yule mwenye nyumba anampa taarifa nani? Dalali. Dalali na kuna mteja. Sasa mimi nafikiri kistaarabu. Kwa labda kama ikodi labda ni 150,000, basi mwenye nyumba atoe 75,000 na mpangaji elfu ngapi?
75,000, 75,000.
75,000.
Sawa.
Hii sasa mwisho wa siku tusiweze kumlalia huyu nani? Mpangaji. Lakini ukisema kwamba usimpe dalali, mimi nakataa. Kwa sababu gani kaka? Dalali hizi taarifa unazozipokea hivi, kwa mfano wewe Mtei, mimi niko tafuta chumba, ule mtaa nimepita, kumbe chumba kizuri kipo pale. Mbona hapa nilikuja hapa lakini nikakosa chumba. Dalali anajua. Ameingia pale uchochoni pale, katokea pale, chumba hichi hapa. Na kwa mazingira ya chumba jinsi kilivyo, na huyu dalali naye angalia, huyu dalali naye unajua naye hii sifa ya uongo na aliingia. Huyu dalali ananiambiaje? Mdogo wangu hii nyumba haivuji. Udadeki hiyo ilikuwa ni mwezi wa 4, mwezi wa 5. Sisi kaza zile mvua. Nimelala usiku. Maji haya hapa. Kwa sababu dalali hayupo, namfuata mwenye nyumba. Na mwenye nyumba naye alisema kwamba hii nyumba fanyaje?
Haivuji.
Haivuji.
Yeah.
Bado mimi
Hoja ya mchungu.
namuelewa.
Hoja ya mchungu.
Namuelewa.
Kutokana na malalamiko haya.
Kati ya mwenye nyumba, mpangaji na dalali, nani hapa bosi?
Nani bosi?
Yaani nani ambaye hela yake inatakiwa itafutwe hapa?
Yaani kuna mazingira hayo, kuna mazingira hapo bosi dalali.
Nani hapa ana shida?
Mwenye shida?
Mimi.
Ambaye anatafuta, yani ni mwenye nyumba anatafuta mpangaji,
Mimi ndo nayetafuta.
Wote wana shida.
au ni ngoja kwanza, au ni mpangaji anatafuta nyumba, au ni dalali anatafuta mteja wa nyumba?
Wote wana mahitaji. Mwenye nyumba anataka mteja.
Yaani nataka nipate picha ya mtu ambaye anatakiwa kulipwa, kumlipa mwenzake.
Mwenye shida hapo ni mimi nayetafuta Kwa sababu mwenye nyumba anaweza kakata nyumba yake asiipangishe.
nyumba.
Sio kweli.
Ni kweli.
Sio kweli. Wanahangaika sana.
Wewe unahangaika.
Hapana. Kwa sababu gani?
Wanahangaika sana.
Kuna frames leo hii watu wameambiwa njoo upange bure kwa miezi mitatu.
Kianzio.
Kianzio.
Ili uzoe.
Kwa sababu huyo mwenye nyumba hata kama amejenga nyumba, sawa. Kwa sababu wewe kwa mfano, ngoja nikwambie kitu moja. Umejenga nyumba yako kwa mfano kwa milioni labda 30.
Unategemea upate
Na umechukua mkopo benki. Maana wewe usipoipangisha hizo frame zako, hiyo ni hasara.
Lazima utafute watu haraka haraka.
Tafuta watu, na ndio maana leo hii angalia maeneo ya mjini, si Sinza, si Mwenge, Kariakoo. Unafikiri kwa nini mtu labda mtu anakuwa hapo labda kulipa labda milioni 400?
Haya, kwenye hiyo kutafuta watu.
Sasa umesikia? Kwa hiyo mwenye pale mwenye shida, kila mtu pale ana mahitaji yake.
Mwenye shida ni nani, mchungu?
Mwenye nyumba, mwenye nyumba anatafuta mteja. Sawa? Huyu mteja anatafuta mahali pa kufanya biashara, kukaa. Sawa? Dalali pale kazi yake ni kulinki taarifa. Sasa percentage ya pesa kuna kugaiwana itategemeana.
Sasa kwa nini sasa hivi ni mtu mmoja anayetoa hela?
Hapo ndo kuna changamoto.
Mpangaji.
Sheria zituambie.
Sasa kama mimi
Na swali lako la msingi la mwanzo
Mchungu.
Kusema sheria tunaenda kwenye sheria inatambua madalali.
Ngoja kwanza. Swali lako la msingi la mwanzo, ngoja kwanza, umesikia? Ngoja kwanza. Swali lako la msingi la mwanzo umesemaje? Kipindi unajenga hoja yako ya msingi. Ukasema kwamba hii ni sheria au ni utamaduni? Umezungumza vizuri sana. Kwamba je, ni sheria au ni utamaduni? Mimi nitakwambia ni utamaduni tumeurithi. Leo hii ukimfuata dalali utasema kwamba utamwambia bwana, atakwambia bwana una 10,000. Kwani pale kuna sheria si ya makodi, si okay. Unajua kabisa kwamba wewe ili upewe kwenye chumba Kuna shilingi ngapi? Kuna shilingi 10,000.
0653 23 13 52, 0653 23 13 52. Sina imani sana lakini mjaribu kupiga hiyo namba, tuzungumze hapa kwa haya ambayo tunayajadili. 0653 23 13 52. Tunazungumza kuhusu fedha anayolipa mpangaji ya mwezi mmoja. Na kwa nini ya mwezi mmoja? Hatukubaliana kwamba sikiliza, mimi na wewe Mchungu West dalali tumekaa meza, mimi natafuta nyumba ya sifa hizi na hizi na hizi, ila wewe nitakupa 50,000. Unakubali?
Na madalali unakubali?
Unakubali anza kunitafutia.
Unakubali?
Eh?
Unakubali?
Labda dalali wako kwako wewe.
Labda dalali wako sasa.
Labda hiyo pesa unampa ya ushikaji.
Yeye dalali anaweza aka nyumba ya 800,000 kwa mwezi. Unajua anapata 800,000 dalali. Unafahamu ile?
Ndio nikamwambia mimi kuna muda
Kwani kiwanja cha milioni 100 shida hapa na shilingi ngapi?
Milioni 100.
10% yake.
Milioni 10.
Nafanya nini hapa?
Vipi? Ndio maana hii madalali wengi mjini wana maisha mazuri. Au uongo?
Hivi madalali wapo chini ya wizara gani?
Wizara ya Ardhi, Maendeleo ya Makazi.
Inawatambua.
Inawatambua.
Inawatambua?
Kuna kipindi walikutanishwa nakumbuka.
Inawatambua.
Ndio tunataka tujifunze wiki hii.
Kuna mjadala fulani uliibuka wa waziri.
Aliwahi kuibua wakati yule akiwepo hayati Lukuvi.
Lukuvi, yes.
Nakumbuka. Aliwahi kuibua kuhusu, aliibua mambo ya hiyo ya malipo, akaja
Kuhusu madalali.
Hata mwenyewe alikuwa anapinga hilo.
akawa anapinga hiyo, akaibua pia issue ya kulipa zaidi ya mwezi mmoja kodi. Kodi unatakiwa ulipwe mwezi.
Sababu leo hii Mchungu umekwenda kulipa mwezi.
Yaani pale ulipo wewe Mchungu unatakiwa ulipe kodi ya mwezi.
Kodi ya mwezi mwezi.
Mwezi ukiisha unalipa tena. Ili kama mwezi mmoja ukiisha hujaelewa unaweza ukaondoka.
Sasa hapo tunarudi tena kwenye hoja ya msingi. Kwa nini tunalipa kodi ya miezi mitatu Au sita.
Au sita. Au mwaka.
Au mwaka mzima? Kwa nini?
Ndio maana wiki hii tunatafuta sheria kama hizo zitueleze wapi kuna.
Kwa hiyo tulipe mwezi mwezi kama
Mwezi mwezi. Sababu kama huduma yako.
vile mtu anavyoingia guest.
Unajua ukilipa mwezi mwezi, na hii ni hoja nyingine ambayo kuiweka kwenye kuizungumza, ukilipa mwezi mwezi itakuondolea wewe Mchungu malalamiko yako ya kwamba nimepanga sehemu ambayo ina maji na uwezo wa kuhama.
Nyumba mbovu,
Hivi hamna guest ya kulipa miezi 6.
Unalipaje guest miezi 6? Huduma zote zikabadilika, mahitaji
Yaani kuna kero nyingi, unaweza ukaenda ukakuta na nini nyumba ina matatizo na hakwambii kwamba hii nyumba ina matatizo. Unaenda unaingia wewe unakumbana na matatizo kibao, wakati yule dalali anaelewa kila kitu kwamba hii nyumba ina matatizo, lakini hata kuambia ukweli, anakufichia yeye haja yake, siatie hela mfukoni. Kwa hiyo anakupeleka siku mbili, akipata ukija ukipata mtu anakuambia, "Ha, mbona hii nyumba ina shida, weka kuleta nani?" Kumbe dalali anajua kila kitu. Anakupeleka pale anakuingiza kwenye matatizo. Mimi naona kwamba ni vizuri mwenye nyumba mwenye nyumba akaonana direct na yule mpangaji ambaye anakuja kukaa pale, inakuwa ni vizuri zaidi kuliko kupitia madalali. Sababu madalali wao wanachokiangalia ni hela tu kutia mfukoni kwao. Hawaangalii kwamba hapa pana tatizo gani, pakoje. Lakini sasa ukishakuwa umemwona yule mpangaji, pengine ni mtu unayemfahamu, unajua kwamba huyu hana matatizo, inakuwa ni vizuri baina ya mpangaji na mwenye nyumba kuonana. Inakuwa ni vizuri zaidi kuliko kupitia kwa dalali.
Wewe unajua kwamba kwa mujibu wa maelezo haya yote tuliyozungumza hapa na tuliyosikia, ukitoa hiyo fedha ambayo tunamlipa dalali ya mwezi, ukiitoa yani ikawa haumlipi pale wewe, kero zote nyingine za madalali zinaisha.
Ukifanyaje?
Yani ukitoa hiyo pesa ambayo dalali anachukua ya mwezi, yani dalali kuona anaona hela ya mwezi, ikitoka hiyo kwamba wewe sio, yani wewe haumpi hela ya mwezi, anaenda kulipwa na mwenye nyumba baada ya wewe na yeye kukamilisha deal. Changamoto nyingine zote za kwamba kanipangia sehemu ambayo ina maji, sijui sehemu mbovu, zote zinaisha. Kwa sababu wewe atakuchukua wewe Mchungu atakupeleka kwa mwenye mali. Wewe utakaa na mwenye mali mjadili ubora wa nyumba, akueleze ukweli, alafu baada ya wewe kusaini deal ndo mnapanga sasa mumlipe dalali. Kwa maana yake hayo yote ya kudanganywa kwamba ile sehemu ni safi nini anaishi. Yaani yote anaishi. Kama ingekuwa hivyo. Lakini jana nilikuwa naongea dalali moja akwambia hakuna kitu wanachukia kama akutoe hapa akupeleke kwenye nyumba alafu uanze mazoea na mwenye nyumba.
Wakati hujalipa hela.
Yaani mwanze kujadili na mwenye nyumba mambo mbalimbali kuhusu nyumba na hujamlipa hela yake.
Kwa mimi nafasi yangu hapa iko wapi?
Akwambia changamoto kubwa anaipata ni kwamba anasema mkishaanza hivyo kesho nakupigia upatikani.
Sasa
Ushajua mwenye nyumba ni nani.
Ushafanya makosa.
Kwa hiyo hawapendi hata uwe karibu yake.
Sasa dalali
Nakwambia kazi yake ni kukuzuia usikutane na mwenye nyumba.
Sasa dalali
Na hapa anachozuia hapa ni taarifa.
Taarifa, yaani usipate taarifa nyingine kutoka huku.
Sasa kwa nini nisipate taarifa? Mfano nimeipenda hiyo nyumba, lakini sifa mojawapo katika sifa ambazo nilikuwa nimekuambia 3 au 4 haipo. Wa kuniambia ukweli ni nani?
Mwenye nyumba.
Mwenye nyumba. Kwa nini nisiweke mazoea na mwenye nyumba? Kwa nini sasa?
Hawataki, sababu yeye ashakupa taarifa zake. Yeye amekupa taarifa zake zenye target ya hela yako.
Nikitoka hapo sinakwenda kuishi mimi.
Mwenye nyumba anakupa taarifa zenye target ya ustawi wako kwenye ile nyumba.
Hivi kwa nini dalali usiniambie ukweli?
Alafu ukatae yako sera.
Kwenye kukataa hiyo ni jambo lingine. Kwani nikikataa nyumba ya kwanza siku na nyumba nyingine?
Yaani
Dalali una nyumba moja?
dalali akiambiwa hii nyumba napangisha 50,000, nitafutie mteja.
Yeye anaongeza.
Haina maji ila ina maji yanapatikana mara moja si kwa mwezi si nini nini. Yeye anafanya kazi ya kuipamba kimatamshi. Yaani anaachana hizo sifa kwamba sijui ina changamoto hii na hii, anatengeneza branding ya kwake kichwani ili akikumwagia wewe usikatae.
Unajua kwa nini mimi nikataa kuanza kutumia madalali? Kuna pahali nilikwenda kupanga nyumba shilingi 200,000. Wakati nakutana na yule dalali aliniambia shilingi lakini nitalipa miezi mingapi?
200,000, Mitatu.
Miezi mitatu. Unanielewa? Kumbe nyumba inapangisha shilingi 150,000.
Kwa pale dalali pale.
Akaniambia miezi mitatu itakapoisha nitaongea na mwenye nyumba uanze kulipa 150,000.
Ah, ndio nataka kupiga hapo.
Kwa hiyo kwanza, kwa pale
Kwa hiyo nililipa 600,000. Baada ya kulipa 450,000.
Ngoja kwanza.
Ile miezi mitatu naenda kumpelekea mwenye nyumba 600,000, akaniambia kwani hii nyingine utakuja kuongezea? Nikamwambia mbona niliambiwa hapa 200,000? Nikamwambia hapana, mimi ni 150,000 kodi yangu.
Kwa hiyo swala la msingi nitakuuliza.
Sasa tunaondoka.
Kwa wakati tunaondoka. Kipindi nyumba ni 150,000. Mara ya kwanza ukalipa kodi ya 200,000.
200,000.
Mwenye nyumba alipokea kuipokea?
Sasa mimi pesa nilimpatia dalali kwa sababu mwenye nyumba yeye yuko mbali.
Hapo ndo mistake.
Sasa hapo ndo mistake.
Bwana, tuendelee nayo.